Ebare, Mheshimiwa Rais anapokea oda. Yaani rais kama rais naye anapokea oda. Ebana, si mchezo. Anapokea oda kutoka kwa wakubwa wake. Hao shirika la Scorpion yao majamaa. Ni mwanamama mmoja hivi, unaambiwa ana nguvu, ana power hatari. Akamwambia rais, na nakwambia hivi, namtaka Pamphile. Namtaka Pamphile ndani ya masaa mawili. Anatakiwa auliwe Pamphile kwa sababu amebeba siri zetu kubwa mno. Amebeba siri za Scorpion, Pamphile auawe. Sasa hapo rais amechanganyikiwa. Si mchezo. Wakati rais anachanganyikiwa, anapanga misheni za kumuua rafiki yake huyu Pamphile. Kule bwana Lisa alifanikiwa kutoroshwa kwenye kile kisiwa na rafiki yake Husna. Husna ni nani? Na walijuana vipi na Lisa? Bwana, yote kwa yote nikakwambia mtu wangu usikose katika kipande cha 6. Na hatimaye ndio hiki sasa. Karibu sana. Mimi naitwa Ankojay, huu mzigo wa AIISS YOU KILL ME. Kumbuka hii ni chapter 4 sehemu ya 6. Karibu tupate kujua nini hasa kilichoweza kuendelea baada ya Mheshimiwa Rais kupokea oda kutoka kwa wakubwa wake, kikundi cha Scorpion, ya kwamba inatakiwa amuue Pamphile. Hehe, patamu hapo. Patamu, patamu, patamu. Ah, wewe, hii kutoka Ankojay Simulizi bwana. Karibu. Naam, msikilizaji. Kwa upande wa pili, simu ya rais ilionekana inaita. Rais akaitazama na taratibu alishusha pumzi, lakini hapo moyo wake ulikuwa unamwenda kasi mno. Alishusha pumzi nyingi na kisha akapiga hatua mpaka mlangoni mwa ofisi yake. Akafunga pale kwa ndani na kisha akarudi kwenye kiti chake. Akaipokea ile simu na akaiweka sikioni mwake. Pole kwa yaliyotokea ndani ya nchi yako. Ilikuwa ni sauti nzuri ya mwanamama ambaye ndiye mkuu wa kundi la Scorpion alizungumza. Nashukuru sana. Je, umeweza kutambua ni kina nani wamehusika? Tumetambua kwamba ni Al-Shabaab mkuu, na tutahakikisha kwamba tunawasaka. Sasa nisikilize kwa makini. Ndiyo mkuu. Rais alikuwa anazungumza kwa heshima na unyenyekevu wa hali ya juu mno. Yaani kumbe rais naye ana mkuu wake, aisee kali. Mwanamama huyu akasema, achana na kuwafuatilia Al-Shabaab, kwa maana hao ni dagaa tu wadogo sana. Kwani kuna mapapa wapya ambao wapo nyuma ya Al-Shabaab. Hao ndo tunawatafuta kwa sasa. Sawa sawa mheshimiwa. Sasa hivi ninachokihitaji ukifanye, una masaa mawili. Nahitaji uniletee ripoti ya kifo cha Pamphile, kwani ana siri zetu nyingi sana. Na endapo atapatwa na hao mapapa ambao si tunaotafuta, maisha yako na maisha yetu yatakuwa ni magumu. Na endapo usipomuua Pamphile, tutakuondoa kwenye hiyo nafasi yako ya rais na tutampandisha mtu mwingine. Nadhani umenielewa. Simu ikakata, na ndipo Mheshimiwa Rais kwanza alishusha pumzi nyingi mno. Hapo alihisi kama kichwa kikiwa kimevurugika hivi. Alijitafakari kwa muda na kisha serikali ya kichwa chake ilifanya maamuzi kuhakikisha ya kwamba Pamphile anauawa, kwani bado anayapanda madaraka yake. Alimpigia simu mlinzi wake anayemwamini kwa maisha yake yote. Alimuita ofisini kwake, na baada ya kukata ile simu alifungua pale mlango. Hazikupita hata dakika mbili, mlinzi wake aliweza kuingia. Karibu keti. Rais alizungumza kwa kihama kutoka kwenye kiti chake na akakaa kwenye sofa lililopo hapo ofisini kwake. Ndio mheshimiwa. Kuna kazi nahitaji nikupatie. Hakuna shaka mheshimiwa. Naamini kwenye uwezo wako na kwenye kulenga shabaha. Uko vizuri sana. Nahitaji Pamphile auawe ndani ya masaa mawili kuanzia hivi sasa. Mlinzi wa rais alishtuka kidogo, kwa maana ya kwamba anayefahamu mahusiano mazuri ya kirafiki kati ya Pamphile na mheshimiwa rais. Nisikilize bwana mdogo. Najua hii ni habari ya kukushtusha, ila nahitaji zoezi hilo liweze kukamilika. Nahitaji kazi hii uifanye wewe mwenyewe. Je, mheshimiwa, naweza nikakuhoji kidogo, nini shida?
Unajua kilichotokea. Adhabu yake ndo hiyo. Mlinzi alikaa kimya kwa dakika kadhaa. Hapo akawa anatafakari kauli ya Mheshimiwa Rais. Sawa mheshimiwa, nimekuelewa. Nitaagiza ahamishwe kutoka makao makuu ya shirika la X apelekwe katika shirika la TTA kwa ajili ya mahojiano zaidi. Sasa naamini unaifahamu view ya shirika la X. Ndio Mheshimiwa Rais. Basi hakikisha ya kwamba unaifanya kazi kikamilifu. Sawa mheshimiwa. Mlinzi alisimama na kisha akatoka ofisini kwa rais huku akiwa haamini kile alichokuwa ameagizwa. Alitamani kurudi ofisini kwa Mheshimiwa Rais ili amuulize tena ya kwamba alichomwagiza ni kweli au rais amekosea. Ila nafsi yake ikasita na inabidi ahakikishe kwamba anaifanya kazi ya mkuu wake aliyokuwa ameagizwa. Naam, kwa upande wa Monica, simu ya ofisini kwake ilianza kuita. Kwanza aliitazama kwa sekunde kadhaa na kisha akaipokea. Monica panazungumza. Nani mwenzangu? Ni mimi naongea. Ah, heshima yako Mheshimiwa Rais. Asante. Pamphil yupo katika mahojiano. Ndio Mheshimiwa Rais. Ndani ya dakika 15 maafisa wa shirika la TTA watakuja kumchukua ili wampeleke katika makao makuu yao kwa ajili ya mahojiano zaidi. Sawa mheshimiwa. Ila mheshimiwa, naamini hapa tunaendelea kumhoji na atatupatia ushirikiano zaidi. Sasa sioni haja. Nimeshasema. Nini ambacho amekizungumza cha maana? Maafisa hao wapeni ushirikiano kuhakikisha kwamba Pamphil anatolewa hapo makao makuu yenu na akathibitiwa kule kwao bwana. Rais alizungumza kwa msisitizo na kumfanya mpaka Monica kuto kupinga sasa chochote, kwa maana ya kwamba hana mamlaka kumpinga Mheshimiwa Rais. Na sawa mheshimiwa, nimekuelewa. Okay, poa. Monica kwa haraka haraka kanyanyuka na akaelekea katika chumba cha mahojiano. Ebu nipisheni tena, nipisheni tena. Monica aliwaambia wafanyakazi wake na kweli wakampisha. Sikiliza Pamphil. Kumetolewa agizo kutoka kwa rais moja kwa moja tukukabidhi kwa shirika la TTA. Pamphil hapo alishtuka, mapigo ya moyo yalianza kumwenda kasi mno. Mshtuko wake ukawa ni ishara tosha na kumwashiria Monica ya kwamba kuna jambo baya linakwenda kutokea. Vipi Pamphil? Kuna tatizo? Ndiyo Monica. Naona wakati wangu wa kufa umewadia. Sasa kunikabidhi kwa kitengo hiko ni kwamba nakwenda kufa. Una uhakika Pamphil? 100%. Pamphil alizungumza huku akiwa amejawa na uoga wa hali ya juu, kwani hakuna kitu kibaya kwa binadamu kama kuona kifo kikiwa kiko mbele yako. Hata kama ni jasiri vipi, ni lazima utajawa tu na hofu. Monica kwanza alimtazama Pamphil usoni mwake. Pamphil, wewe ni mtu wa muhimu. Wewe ni mtu wetu. Sitaruhusu kuondoa katika ile eneo. Monica, usije ukajaribu kupinga amri ya Mheshimiwa Rais. Utaingia kwenye matatizo. Matatizo usioweza kabisa kuyamudu. Fanya kama vile rais alivyokuagiza. Monica alikaa kimya kwa dakika mbili. Akawa anatafakari ni nini cha kufanya. Okay. Nimepata wazo. Wazo gani? Ili kuweza kujua nini kinachoendelea, tukutoe ikiwa umefunikwa uso wako, ili kama kuna mtu anahitaji kuweza kukua, tutafahamu tu mapema. Monica, hilo sio wazo zuri. Wewe nikabidhi kwa hao majamaa, ila nipatie japo kisu tu cha siri. Mimi sio mzembe kiasi cha kuuliwa kama kuku. Nitafanya kila niliwezalo niweze kutoka salama. Kweli? Ya. Monica akatoa kisu kidogo alichokuwa amekichomeka katika soksi ya mguu wa kulia. Alimkabidhi pale Pamphil na akakificha katika soksi. Kuwa makini Pamphil. Usijali Monica.
Ila Monica, tambua kwamba upo kwenye taifa la rais anayeongozwa na watu. Anaongozwa na watu wengine. Hiyo yote ni kutokana na uroho wake wa madaraka. Na kama unahitaji kufahamu jambo lolote niulize sasa, kwa maana ya kwamba unaweza usinione tena kwenye maisha yako. Monica alikaa kimya kwa sekunde kadhaa huku akimtazama Pamphile. Hakuna jambo lolote. Na okay, sawa. Ghafla ujumbe mfupi ukaingia katika simu ya Monica. Alitoa mfukoni na kusoma ujumbe huo. Itakuwa ameshafika tayari. Usijali Monica. Monica akatoka ndani hapo na kuelekea eneo la mapokezini. Naitwa Bryson. Nimetoka shirika la TTA. Tuko hapa kwa ajili ya kumchukua Pamphile na kumpeleka katika shirika letu kwa ajili ya mahojiano. Bryson alizungumza hivyo huku akimuonesha Monica kibali walichokuwa wamepewa kutoka ikulu kwa ajili ya kumchukua Pamphile. Monica akakisoma iko kibali kwa muda kidogo na kisha akatia pale sahihi yake, ikiwa ni ishara ya kwamba amekubaliana na makubaliano hayo ya Mheshimiwa Rais. Pamphile alitolewa pale chumba cha mahojiano huku akiwa amepigwa pingu mikononi mwake. Naombeni niongee naye. Bryson na vijana wake watano aliokuwa ameongozana nao wakakubaliana pale na ombi la Monica. Pamphile, nitume vijana waje wakuokoe. Monica alizungumza kwa sauti ya kunong'oneza. Monica, hapana, usifanye hivyo. Nitajiokoa mimi mwenyewe. Are you sure? Usijali Monica, tazama majukumu yako. Sawa. Monica akasogea hatua chache kutoka sehemu alipokuwa amesimama Pamphile, na ndipo vijana wa Bryson walimshika Pamphile na kuanza kumtoa nje. Ngojeni kwanza. Monica aliusimamisha. Hatuna utaratibu wa kuwatoa wahalifu wetu kupitia mlango wa mbele. Kwa heshima aliyokuwa nayo, mtamtoa kupitia underground way. Ila magari yetu tumeyasimamisha mbele. Hakuna shaka, waambie madereva wako wayaendeshe mpaka kwenye parking yetu ya chini. Bryson kwanza alimtazama Monica kwa sekunde kadhaa na kisha alitingisha kichwa akimaanisha kwamba amekubaliana na wazo lake. Wakaingia katika lifti huku Monica naye akiwa na vijana wake wawili. Wakafika katika maegesho ya magari yaliyopo chini ya ardhi. Hakikisheni anafika salama. Usijali. Bryson na vijana wake wakaingia katika gari tatu nyeusi walizokuwa wamekuja nazo aina ya Toyota. Gari ya katikati ndio ilikuwa imembeba Pamphile na Bryson aliyekuwa amekaa naye siti ya nyuma. Gari zikaondoka makao makuu katika shirika hili la X. Msikilizaji, mlinzi wa rais alipewa jukumu la kumuua Pamphile alishangaa gari zikitokea upande mwingine kabisa wa geti, kwani eneo la Kilimani alipokuwa amejificha alikuwa anaona eneo zima la majengo ya shirika la X. Akatoa simu yake mfukoni na kisha akampigia rais akamwambia, mheshimiwa, mpango haujaenda kama tulivyopanga. Unamaanisha nini? Gari zilikuwa zimesimama eneo la nje la majengo haya ya X, ila ghafla zimepelekwa kwenye maegesho ya chini ya ardhi, yameondoka. Naamini Pamphile yupo kwenye mojawapo ya gari hizo. Shit, nani karibu mpango wangu? Ebu nenda basi na plani B. Wai makao makuu ya TTI. Hakikisha unamuua kwa sumu kwa kumshika. Sawa mheshimiwa. Mlinzi huyo akakunja pale bunduki yake aliyokuwa ameiandaa kwa ajili ya kumuua Pamphile. Akaiweka katika bega lake, akashuka kilimani, akaingia ndani ya gari lake na kisha akaanza kuondoka sasa kuelekea huko TTA kwa ajili ya kwenda kuhakikisha anamuua Pamphile huko huko. Naam, msikilizaji, kwa upande mwingine kuna sauti ilisikika ikisema zinafika hapo baada ya dakika 5. Ilikuwa ni sauti hiyo ilisikika kwa watu ambao ni 12. Watu wote hawa 12 walikuwa ni wanafanyakazi wa shirika la X, na sura zao walikuwa wamezifunika na hata mavazi yao waliokuwa wameyavaa ni tofauti kabisa na sare zao ambazo zimezoeleka katika shirika hilo la X. Hakikisheni tunampata Pamphile akiwa yuko hai. Kiongozi wa kikosi hiko alizungumza wakati sawa mkuu. Dakika 2. Dakika 2. Sauti ya mwenzao anayezifuatilia gari za shirika la TTA kwa kutumia drone ya siri pasipo Bryson na wenzake kufahamu chochote alizungumza hivyo. Sawa sawa. Lori walilokuwa wameliandaa maalum kwa ajili ya kuziba njia Wakaliendesha hadi barabarani, likaziba pale njia. Na ubaya ni kwamba eneo walipokuwa njia ni moja tu, kwani kulikuwa kuna korongo kubwa ambalo gari likianguka eneo hilo hakuna anayepona, kwani barabara hiyo ilikuwa inapita kilimani. Baada ya kuziba barabara, kila mmoja alijificha kilimani huku bunduki yake ikiwa iko mkononi. Mita 100, mita 100. Anayeongoza operesheni hiyo kwa njia ya drone alizungumza hivyo, na kila mtu alishika pale vizuri bomu la moshi wa machozi. Mkuu, kuna gari imeziba njia, tunashindwa kupita. Dereva wa mbele alizungumza huku akipunguza mwendo wa gari lake na kuwafanya madereva waliokuwa nyuma yake nao pia kupunguza mwendo wa magari yao, huku wakiwa wanatazama tazama eneo hilo. Bryson akauliza, ila mbona tulipita kukiwa kuko salama? Bryson alizungumza huku akichomoa sasa bastola yake, kwani kengele ya hatari ilikuwa imeshailia kichwani mwake. Ghafla moshi mwingi ulianza kutanda eneo hilo. Bryson akasema, rudisheni nyuma gari haraka mno, msafara urudi nyuma haraka mno. Bryson alikuwa anazungumza, ila kabla hata dereva wa gari la nyuma hajafanya chochote, bwana, jiwe kubwa likavilingishwa pale kutoka kilimani na likaziba njia kwa nyuma na kusababisha sasa kusiwe kuna njia yote ya kutoka. Mbele lori limezuia, nyuma kuna jiwe limezuia. Moshi pale ulizidi kutanda. Yani kwa kiufupi, wakina Bryson, huu msafara ulikuwa umetekwa. Hapo wapelelezi hawa wa shirika la X walikuwa wamevalia vizuizi vya kuzuia kuathiriwa na huo moshi wa gesi. Walianza pale kushambulia matairi ya gari hizo kwa risasi, jambo lilowafanya wakina Bryson na vijana wake walichanganyikiwa. Ilibidi watoke nje ya magari hayo. Hapo walikuwa wanahofia kuuawa. Sasa wapelelezi hawa waliofanya hii ambush, ambao ni wapelelezi kutoka shirika la X, ambao walibadilisha mpaka mavazi yao, yaani walikuwa hawajulikani na sura zao wameziziba. Wakazisogelea hizo gari ili kuwachanganya zaidi, wakazivunja vioo vya magari hayo, wakatumbukiza mabomu ya moshi ndani ya magari hayo na kufanya Bryson na wenzake kutoka ndani ya hayo magari bila hata kupenda. Walikuwa wanakohoa vibaya mno. Walikuwa wanakohoa vibaya mno. Wakadhibitiwa pale kina Bryson na wenzake. Wakapigwa pingu, wakalazwa chini kifudifudi, huku bastola na simu zao pia walikuwa wamezitupa kwenye makorongo. Wakampatia Pamphile kizuia gesi, yani gesi ile isimuathiri. Wakapanda kilimani ambapo kuna mapango ya siri yenye njia, ambapo huko wakatembea kilomita kadhaa, wakatokea upande wa pili wa njia hiyo. Ilikuwa ni njia ya siri ambayo ilikuwa imetokezea katika mlima wa mkoa wa Morogoro. Nyinyi ni akina nani? Pamphile aliwauliza wale waliokuwa wamemteka. Sasa sijui tuseme wamemsaidia, lakini hapakuwa na mtu aliyeweza kumjibu swali lake. Wakamkabidhi Pamphile kwa walinzi wa Ghost na wakamuingiza ndani ya helikopta. Hapo safari ikaanza kuelekea nchini Kenya, ambapo wameiacha ndege binafsi waliokuwa wamekuja nayo, na kwa kutumia ndege hiyo wataelekea Afrika Kusini. Naam, kumbe hawa wamba ni wataalamu wanaofanya kazi na mzee Max. Yaani wapo pamoja na mzee Ghost, kwa sababu mzee Ghost na mzee Max wako Afrika Kusini kule. Okay, hapa sasa nimeelewa. Kumbe hawa huenda ndo hata waliomtorosha Ryan hawa. Naam, msikilizaji, kwa upande wa pili, Mheshimiwa Rais, nimewakuta maafisa wa TTA wamefungwa pingu na Pamphile yupo. Taarifa kutoka kwa mlinzi wake ilimfanya Mheshimiwa Rais macho yamtoke. Hapo alitetemeka kwa hasira. Umesema Pamphile ametoroshwa? Shit. Rais alipiga kwa nguvu meza yake mpaka walinzi wake wanaosimamaga mlangoni wakaingia mule ndani. Kwamba mheshimiwa, kuna nini? Mlinzi mmoja alizungumza hivyo, na ndipo rais akasema, nahitaji viwanja vya ndege, bandari na mipaka yote iwe chini ya ulinzi. Nahitaji Pamphile apatikane sasa hivi, sawa? Wakamwambia sawa mkuu. Rais akanyanyua pale mkonga wa simu ya mezani, akampigia Monica. Shikamoo mheshimiwa rais. Shikamoo ya nini wewe? Nataka Pamphile apatikane haraka iwezekanavyo, la sivyo mtanitambua kwamba mimi ni nani. Rais alizungumza kwa kufoka. Hapo jasho lilikuwa likimwagika. Hata baridi la kiyoyozi cha ofisini kwake lilikuwa halifui dafu. Alipiga simu kwa mkuu wa majeshi na kumpatia amri ya kuhakikisha kwamba Pamphile anakamatwa haraka iwezekanavyo, kwa maana ya kwamba ametoroka alipokuwa anasafirishwa kutoka makao makuu ya X na kuelekea katika shirika la TTA. Msikilizaji, Monica kwanza akanyanyuka kwa haraka akaelekea katika chumba cha kuongozea operation, akasema, nisikilizeni, Pamphile ametoroshwa Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba anapatikana haraka iwezekanavyo. Nahitaji picha ama video za satellite katika barabara nipate kuona magari yaliyopita haraka haraka ili jambo lifanyike. Monica alizungumza huku akivua koti la suti yake. Akazibana pale vizuri nywele zake, akasimama huku akiwa anatazama TV kubwa iliyokuwa imejaa ukuta mzima wa ukumbi huo, huku kukiwa kuna vipande vidogo vidogo vya picha za video za maeneo mengine jinsi yalivyokuwa yanaendelea. Mungu wangu, ni nini kilichotokea? Mbona mimi sijamtuma mtu yeyote kwenye hili jambo? Ni akina nani? Na kwa nini wamemtorosha Pamphile? Monica alizungumza kimoyomoyo huku akihisi kuchanganyikiwa, kwani matatizo yalikuwa yanazidi kupandiana ndani ya nchi na ndani ya shirika lao la X, kwani kwa namna moja ama nyingine wao ndio watakaohisiwa na vyombo vingine vya kiusalama kwamba wamehusika kwenye kumtorosha mkuu wao wa zamani. Mkuu, signal imeanza kupotelea eneo hili. Mmoja wa wataalamu wa IT alizungumza huku akimwonyesha Monica picha zilizokuwa zimenaswa na satellite zikiwa zimepotelea eneo la Kilimani. Inamaanisha nini kuonesha chenga? Maana yake waliotelekeza hilo tukio la kumtorosha Pamphile ni watu ambao ni maprofessional kabisa na kazi walioifanya. Yaani wamepoteza ushahidi na kila kitu. Monica alishusha pumzi nyingi mno huku akiwa haamini kila anachokisikia na kukiona. Hawa ni akina nani? Monica alijiuliza ila alikosa jibu la moja kwa moja. Hebu sikilize, niendelee kutafuta. Na mkipata chochote msisite kuweza kuniambia, okay? Sawa mkuu. Monica akatoka katika ukumbi wa kuongezea operation huku akiwa amechoka mwili mpaka akili. Kwa unyonge alionao Monica, ni dhahiri shairi kila mtu aligundua kwamba anapitia kipindi kigumu sana, kwani alikuwa amekabidhiwa shirika la usalama wa nchi ikiwa katikati tu ya matatizo mengi mno, na bado matatizo mengine yanajitokeza akiwa yeye ni kiongozi. Pale unapohisi kushindwa ndio wakati sahihi wa kumuita Mungu ili aweze kukusaidia binti yangu. Mama Shirima alizungumza huku akimtazama Monica usoni mwake. Yeye ni mamangu. Nimechoka mwili hadi akili, na rais anamhitaji kwa haraka sana Pamphile aweze kupatikana. Nimechanganyikiwa na ninahisi hili tatizo yaani sisi ndio tunaotakiwa kuweza kulishughulikia, na ninahisi hili tatizo litatuangukia sisi. Kwa nini sisi? Laiti angepotea mikononi mwetu, hapo tungesema ni kweli lingetuangukia sisi, yani linatuhusu kwa 100%. Ila ukweli ni kwamba sisi tulishamtoa mikononi mwetu, yupo mikononi mwa TTA. Sasa hiyo sio issue yetu tena, na tunafanya kazi kwa kumtafuta kwa sababu tu inatupasa na sisi kufanya hivyo. Ila kiukweli TTA ndio wanaohusika kwenye hili jambo, wao ndo Pamphile amepotelea mikononi mwao. Maneno ya Mama Shirima kidogo yalimuondolea wasiwasi Monica. Monica alianza kujihisi vizuri, kwani kwa 100% wao hawahusiki kabisa na kupotea kwa Pamphile. Naam, msikilizaji, helikopta ikatua katika launch kubwa ya mifugo nchini Kenya ambayo ina eneo kubwa tu la wazi. Wakashuka pale na kuingia katika ndege binafsi na safari kuelekea nchini Afrika Kusini ilianza. Kwa nini mmeniteka? Swali la Pamphile ambaye muda wote alikuwa kimya likawafanya walinzi wa Ghost kumtazama kwa mshangao. Wakamwambia, wewe unafahamu mtu kutekwa au unazungumza tu fala nini wewe? Kaa kimya, kwa maana kwamba bila sisi kufanya hivi sasa hivi ungeshakuwa marehemu wewe. Mmoja wa walinzi wa Ghost alizungumza na kumfanya Pamphile akae kimya. Wakafika Afrika Kusini na kabla ya kushuka ndani ya ndege wakamfunga macho ya Pamphile kwa kitambaa cheusi. Wakamwingiza kwenye moja ya gari ambazo zimekuja kuwachukua. Wakampitisha barabara za mizunguko kwa masaa kama matatu ili kumchanganya Pamphile asifahamu ni wapi anapokwenda, kwani kwa watu wa usalama ni wepesi sana kuweza kufahamu barabara anayopitishwa hata kama amefungwa macho. Yaani anatembea tu na hisia. Sasa wakamzungusha wakamzungusha kama masaa matatu, na baada ya kuhakikisha kwamba wameikoroga kisawasawa akili ya Pamphile, ndipo akamfikisha katika jumba la kifahari la Ghost. Wakamuingiza kwenye moja ya nyumba ya walinzi, wakamfungua pale kitambaa chake. Nipo wapi? Nipo wapi?
Tulia, upo sehemu salama wewe. Kuna choo kina bafu ndani yake, unaweza kukitumia. Mlinzi huyo mara baada ya kuzungumza alitoka nje huku akiwa anaufunga mlango kwa ndani. Pamphile alifungua dirisha moja la chumba hicho, ila akaona dirisha hilo likiwa limekaa upande wa ukuta ambao kwa kutazama tu urefu wake kwenda juu hakufanikiwa kuona mwisho wake. Sikia ndugu yangu Max, inabidi huyu jamaa akuone wewe peke yako. Ghost alizungumza hayo maneno huku akimtazama Pamphile kwa kupitia kamera za siri walizozifunga ndani ya chumba alichokuwamo Pamphile, na sio rahisi kwa Pamphile kuweza kuziona hizo kamera. Max akasema, hilo halina shida. Okay, sawa. Nenda kamuone ili ajue ni watu gani wapo nyuma yake. Mzee Max akatoka katika chumba walichopo na kisha akaingia katika chumba alichokuwa ameingizwa Pamphile. Kwanza alipoingia tu mzee Max, Pamphile alishtuka, Pamphile alishangaa, macho alimtoka, akaita Max, ni wewe? Yaani mimi, habari za masiku ndugu yangu. Ah, salama kabisa kaka. Sasa wewe ndio uliwatuma wale vijana kuja kuniokoa? Ndio, kwa maana kwamba hali halisi inayoendelea kwa sasa nchini mimi naitambua. Asante sana kaka. Mungu akubariki na kukulinda. Pamphile alizungumza hapo, machozi alikuwa akimlengalenga kwa furaha. Mtu ambaye ilisemekana kuwa ndiye adui wa taifa na ndiye aliyemuokoa. I say, hili jambo lilimfanya Pamphile atokwe na machozi ya kihisia. Max akamuuliza, je, una njaa uletewe chakula? Max, kwa sasa hapana. Ninajisikia kushiba kabisa kabisa. Okay, naamini unafahamu ya kwamba Scorpion wana uwezo gani kwenye kuamua kile wakitakacho. Ndio kaka, naelewa. Ilitolewa amri ya wewe kuuawa, ila mimi nikaona sio busara, mtu ambaye ulifanya kazi na mimi kwa kipindi kirefu bila mikwaruzano ya aina yoyote. Kwa sasa kutokana na unatafutwa, utakaa hapa na mimi nitakuhudumia kwa kila kitu. Baada ya vurugu kuweza kuisha, basi utakuwa uko huru kwenda popote utakapotaka kwenda kuanzisha maisha yako mapya. Asante sana Max. Kiukweli katika hili Mungu atakulipa Max. Shukrani sana. Usijali ndugu yangu, kuwa na amani. Kwa hiyo hapa mimi niko wapi? Unajua kanuni zetu hazipaswi kusema hivyo, kikubwa upo sehemu sahihi na mtu sahihi yuko pamoja na wewe, na wala sitokudhuru wala kukupatia mateso ya aina yoyote. Kwa sasa oga, kisha baadaye tutazungumza mambo mengine. Sawa ndugu yangu Max, nashukuru sana kwa kuniokoa. Okay, poa poa. Mzee Max akatoka ndani hapo na kumwacha Pamphile akiwa na furaha na amani moyoni mwake. Taratibu alijilaza kitandani huku akiwa amejawa na uchovu mwingi mno, na hii ni kutokana na pirika pirika za siku nzima. Naam, msikilizaji, ile helikopta waliopanda Lisa na Husna ilitua katika moja kiwanja cha ndege ambacho kwa mazingira yake tu majengo yake yanaonyesha kabisa yameshambuliwa kwa mashambulizi ya mabomu pamoja na risasi, kwa maana ya kwamba palikuwa pamechakaa. Walishuka katika helikopta huku Lisa akitazama kwa mshangao hilo eneo. Karibu Celia, rafiki yangu kipenzi. Sasa hivi tumefanikiwa kuuteka uwanja huu wa ndege wa Damascus. Husna alizungumza huku akitembea kuelekea kwenye magari mawili ya kijeshi yaliyokuwa imekuja kuwachukua. Nashukuru pia, hongereni kwa kufanikiwa kuiondoa madarakani serikali iliyokuwa inatawala. Lisa alizungumza kwa furaha kwa maana kwamba anatambua Husna ya kwamba ni miongoni mwa viongozi wa ngazi za juu wa kundi la kigaidi la ISIS, the Islamic State. Ni jasho na damu, na ndio maana leo hii vimeiweka nchi yetu huru kutoka mikononi mwa mabeberu ambao walikuwa wanawatumia wanasiasa washenzi kupitisha ajenda zao za kipumbavu. Ni kweli, hongereni sana Husna. Wakafika katika jumba la kifahari ambalo lilikuwa lina ulinzi mkali kweli kweli. Karibu sana Lisa. Nashukuru Husna.
Unaishi kwenye jumba zuri mno. Nashukuru Lisa. Mimi ndio jenerali mkuu wa majeshi yote katika serikali hii. Hivyo nina nguvu kubwa sana ndani ya hii nchi. We, kwa jinsi ulivyo mrembo hivyo, yaani mtu hawezi kuhisi kama una nguvu kama hivyo yani. Yeah, ni kweli Lisa. Kwa sasa inabidi uoge na upate chakula na kisha tutazungumza mambo mengine mengi. Lisa akaonyeshwa pale chumba atakachokuwa anaishi. Akaoga na akapewa nguo mpya za kuvaa na kisha karudi sebuleni alipokuwa amemwacha Husna. Walikaa pamoja mezani kwa ajili ya kupata chakula. Niambie Lisa, nini ambacho nakihitaji kwa sasa? Lisa alikaa kimya huku akitafakari mambo mengi kichwani mwake. Kiukweli nahitaji kuwa kama wewe. Kuwa kama mimi? Na mimi unajua dunia nzima inaamini sisi ni magaidi. Na wanaamini magaidi ni watu wenye roho mbaya na wenye kufanya mambo ya ajabu. Je, upo tayari nawe kuwa gaidi? Yeah. Niko tayari. Na ninahitaji kupambana na maadui wote wa marehemu mume wangu. Husna kwanza alikaa kimya huku akimtazama Lisa anachokizungumza. Ni kweli kimetoka moyoni mwake? Na amedhamiria kweli kukifanya? Na kwa jinsi Lisa alivyokuwa anazungumza ilikuwa inaonyesha dhahiri shairi Lisa alikuwa amedhamiria. Okay. Sawa. Nimekuelewa Lisa. Mimi sina tatizo. Nitaanza kukupatia mafunzo mimi mwenyewe. Nashukuru sana Husna. Ila kuna jambo moja unapaswa kulifanya. Jambo gani? Natambua ni Mkristo. Ila sasa upo kwenye taifa la Kiislamu. Inabidi usilimu ili kuondoa maswali kwa viongozi wangu wa ngazi za juu. Kama ni hilo rafiki yangu, mimi nipo tayari. Na kama jina la Kiislamu utanipatia basi unipatie wewe mwenyewe. Utatazama tu ni jina gani linaloendana na mimi. Sawa, lakini cha pili nataka ubadilishe sauti yako. Yaani sio ya kirembo mno kuongea, inabidi ukaze kidogo. Wote wakajikuta wakicheka kwa furaha, wakaendelea kula huku wakizungumza mambo mengi sana ya maisha yaliyopita. Naam, msikilizaji, simu ya makamu wa rais ilionekana inaita. Makamu wa rais akaitoa simu mfukoni, akaitazama kwa muda namba ilikuwa inampigia, kisha akaipokea. Yes, hello. Mkuu, kuna tatizo. Tatizo gani? Nyumba ambayo alikuwepo mdogo wako na mke wake tumeikuta imeteketea kwa moto. Mungu wangu, wewe unasema nini? Ile nyumba ya kule visiwani? Makamu wa rais alizungumza huku mapigo ya moyo yakimwenda mbio. Mkuu, na kutumia picha na video sasa hivi. Makamu wa rais alikata simu. Hapo alikuwa anatetemeka, kwani kisiwa hicho alichokuwa amekinunua miaka kadhaa, alijenga jumba hilo kwa ajili ya kupumzika yeye na mke wake pale wanapokuwa wapo likizo. Kweli bwana, ziliingia picha 20 pamoja na video. Makamu wa rais akafungua bwana. Alihisi kuishiwa nguvu, kwani gorofa lililokuwa zuri katika kisiwa hicho. Kisiwa kilikuwa ni kidogo hivi, gorofa lilikuwa limeteketea kwa moto. Je, Henry Henry yule mdogo wangu na mke wake mmewakuta hawako hai? Makamu alizungumza akihisi mwili mzima kutawaliwa na joto kali, akaambiwa hapana mkuu. Ila kwa muonekano wa haraka nyumba hii imelipuliwa kwa mabomu ya kutega. Mabomu? Makamu wa rais alihisi kama moyo umechomoka hivi, akaambiwa ndio mkuu. Makamu wa rais ilibidi aache kazi aliyokuwa anaifanya. Alijikuta akitetemeka vibaya mno. Mkuu. Mkuu. Ndio. Turudi. Nahitaji muhakikishe mnatafuta miili yao. Ila kama hawapo, bado naamini kutakuwa kuna mtu amewateka. Ngoja kwanza mkuu. Kuna kitu kijana wangu ananiita hapa kunionesha. Nitakupigia.
Simu ilikatwa na kumfanya makamu wa rais atoke ofisini kwake na kisha akaelekea nyumbani kwake. He. Vipi, mbona umerudi muda huu mume wangu? Naomba dawa zangu za presha na maji haraka iwezekanavyo. Makamu wa rais alizungumza huku akikaa kwenye moja ya sofa na kumfanya mke wake afanye lile alilokuwa ameelekezwa. Alimkabidhi mume wake dawa na glasi ya maji, akazibugia na kuzisindikizia na mafumba kadhaa ya maji. Kwanza alishusha pumzi mzee huyu taratibu na kisha kuyaweka sawa mapigo yake ya moyo. Hani, hebu niambie kuna nini? Hebu ngoja kwanza, niache kwanza. Niambie tu mume wangu. Bwana, si nimekwambia subiri kwanza, shida nini lakini? Makamu wa rais alizungumza kwa kufoka mpaka mke wake alishtuka. Simu yake ilianza kuita na kuyafanya mapigo ya moyo yazidi kumwenda kasi. Alipokea simu hiyo huku akiwa anatetemeka vibaya mno. Ndio nakusikia. Mkuu, kuna taarifa ambayo sio nzuri. Ehe, niambie, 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 nakusikiliza. Makamu wa rais alizungumza kwa kubabaika, jambo lililomfanya mke wake kumkazia macho mume wake. Tumeupata mwili wa mdogo wako akiwa ni marehemu. What? Unasema nini? Makamu wa rais alihisi kuishiwa nguvu. Ndiyo mkuu, na mwili umeshaanza kuharibika kwa maana kwamba umetupwa kwenye maji, na jambo la kushangaza ni kwamba sehemu zake za siri zimekatwa na hazijulikani wapi zilipo. Simu ilimwanguka makamu wa rais na kumfanya mke wake aipokee na kuiweka sikioni. Unazungumza na mke wa makamu wa rais, kuna nini kinachoendelea jamani? Mheshimiwa ana hali gani huko? Ni kama ana pressure. Muite daktari, akikaa sawa basi tutazungumza naye. Kwani ninyi ni akina nani? Ni vijana wake. Pale pale simu ikakatwa na mke wa makamu wa rais akamtazama mume wake aliyekuwa ametulia kimya kwenye sofa alilokuwa amekalia, huku akiwa haamini kila alichotoka kuambiwa. Mume wangu, nikuitie daktari? Daktari wa nini? Makamu wa rais alimpokonya mke wake simu aliyokuwa ameishika. Aliingia chumbani na kujifungia kwa ndani, akawapigia vijana wake simu. Nahitaji hizo picha. Mkuu, nimesema nitumieni picha na video. Sawa mkuu. Baada ya dakika zikaingia picha zikionyesha mwili wa Henry jinsi ulivyokuwa umeharibika vibaya mno, huku sehemu zake za siri zikiwa zimekatwa. Alitazama hiyo video aliyokuwa ametumiwa na alijikuta akiangua kilio kama vile mtoto mdogo, kwani alikuwa anampenda sana mdogo wake Henry na ndio ndugu wake pekee wa damu mmoja tu aliye naye, ndio huyu ameuawa, tena ameuawa kikatili mno. Naam. Tukirudi Afrika ya Kusini, Mzee Max alionekana kuzungumza huku akitabasamu, akiwa anazitazama picha za Henry pamoja na video alizokuwa ametumiwa kwa siri sana na mmoja wa wapelelezi wake. Picha hizo na video akamuonesha pia Ghost. Aise, huwezi amini bwana, hiki ndicho nachokiona. Oh, ni nani aliyeuawa kikatili namna hiyo? Huyu aliyeuawa anaitwa Henry. Henry ni mdogo wa makamu wa rais. Huyu Henry alimuoa aliyekuwa mkwe wako. Yaani huyo sasa ndo mkwe wako halali kabisa kwa Ryan. Yule binti ambaye Ryan alimuoa kule Marekani? Ndiyo kabisa. Ilikuwaje ameolewa na hiyo familia ya kishenzi? Ukweli wa mambo ni kwamba alilazimishwa na familia yake na alifunga ndoa na Henry kuwalizisha wazazi wake. Aise, sasa imekuwaje huyu kijana ameuawa kikatili hivi? Maana amekatwa sehemu zake za siri. Kusema ukweli Ghost sifahamu kwenye hili, lakini tunaweza tukatumia hili tukio kuongeza hofu kwa maadui zetu. Kivipi Maxi? Unaonaje tukitumia hii video tumtumie makamu wa rais na sisi ndo tujifanye kama Ryan ili kuzidi kuwachanganya, kwa maana kwamba wanavyochanganyikiwa ndio itakuwa njia rahisi kwa sisi kulipa kisasi. Sasa tukifanya hivyo si watahisi kwamba Ryan bado yuko hai?
Ndiyo, lengo letu tuwachanganye. Wazo la mzee Max likamfanya baba Ryan kukaa kimya huku akiwa na tafakari, kwani kwa kutumia njia hiyo wanaweza wakapata faida ama wanaweza pia wakapata hasara. Naam. Kwa upande wa pili, msikilizaji, Monica alikuwa anazungumza na moyo wake huku akitafakari nini anachotakiwa aweze kukifanya. Mungu wangu, nifanye nini mimi? Kwa staili hiyo hatuwezi kufanikiwa. Lazima niunde timu itakayofanya kazi kwa niaba yangu. Monica alizungumza na kisha akawasha kompyuta iliyopo mezani kwake na akaanza kusoma miongozo inayomhusu mkurugenzi katika utendaji wake wa kazi. Baada ya kuelewa na kugundua anachokitaka kukifanya kipo ndani ya uwezo wake, akatoka ofisini Monica, akaondoka makao makuu ya shirika la X huku akiwa ameongozana na dereva wake pamoja na mlinzi wake, kwani kwa cheo alichonacho ni lazima apewe dereva pamoja na mlinzi. Dereva akasema, mkuu, hujasema tunakwenda wapi? Dereva aliuliza huku akiendesha mwendo wa kawaida tu wa gari hilo. Monica akasema, nipeleke kwangu. Sawa. Hivi jamani, nyinyi mna maoni gani na matukio mawili yaliyotokea? Swali la Monica likamfanya mlinzi wake aliyekaa siti ya mbele kutazamana na dereva. Kwa tukio la kuuawa kwa wanafunzi na wale magaidi ni tukio baya sana ambalo limesababisha maumivu mengi sana kwa Watanzania wote kwa ujumla. Mlinzi wa Monica alizungumza kwa sauti ya upole kabisa. Okay, tufanye nini sisi kama wanausalama? Mkuu, mimi naona ni vyema kusafisha uchafu wote wa Pamphil ndani ya shirika, na baada ya hapo tuongeze juhudi katika kuwasaka wahusika wote. Dereva alizungumza huku akipunguza mwendo eneo ambalo tukio la kutekwa kwa Pamphil lilikuwa limetokea. Hebu simamisha gari. Monica alizungumza na dereva alisimamisha gari. Wakashuka huku kila mmoja akiwa yuko makini sana, kwani masaa kadhaa nyuma vijana wake walikuwa wapo eneo hilo kwa ajili ya kuchunguza tukio lililokuwa limetokea. Monica akatazama eneo hilo. Kwa ujuzi wake alianza kutengeneza picha halisi ya jinsi tukio hilo jinsi lilivyotokea. Hao waliofanya hili tukio ni watu wa shirika langu. Monica alizungumza na moyo wake, kwani utendaji wa kazi umefanyika kwa akili kubwa mno. Alafu hapakuwa na madhara yoyote yaliyotokea. Monica alipandisha kile kilima, akafika mpaka moja kwenye mti. Akautazama ule mti kwa sekunde kadhaa na kisha akaugonga gonga kwa kutumia mguu wake eneo la shina. Mnausikia huu mlio kwenye huu mti? Ndio mkuu. Kuna handaki au kuna njia ya siri chini ya huu mti, na imekuwa ni ngumu sana kwa watu kuweza kugundua. Wewe umejuaje mkuu? Ujuzi wangu mimi ni mkubwa mno. Ngojeni niwaoneshe kitu. Monica akatazama eneo hilo kwa umakini. Alitoa kisu chake mfukoni, akakikunjua, akasogelea shina la huo mti, akatazama eneo jembamba lililokuwa limechongwa vizuri, akaingiza ncha ya kisu chake na akajaribu hivi kuzungusha kuelekea kushoto, akashindwa. Akazungusha kuelekea kulia na eneo la pembeni katika shina hilo. Ikafunguka pale milango miwili ambayo kwa juu ilikuwa ina udongo na majani, hivyo sio rahisi kwa mtu asiyekuwa na mafunzo kuelewa kwa haraka haraka. Monica akasema, niliwaambia. Monica alizungumza huku akitazama ngazi kadhaa zilizokuwa zinaelekea chini. Monica akachoma basto lake pamoja na simu yake aliyokuwa ameiwasha tochi. Mmeona? Hii ndo njia ambayo wamemtoroshea Pamphil. Tuingie, tuangalie imetokea wapi. Mlinzi wa Monica alizungumza na kumfanya Monica itazame hiyo njia iliyokuwa imejaa giza. Hii njia itakuwa ni ndefu sana, na pia hata kama tukitembea hatutoweza kupata chochote kitakachotusaidia kwenye kazi yetu. Sawa mkuu. Monica na vijana wake wakatoka eneo hilo, wakalifunga kama walivyokuwa wamelikuta, wakarudi ndani ya gari na safari kuelekea nyumbani kwake ikawa inaendelea. Ile njia mkuu itakuwa imechongwa muda mrefu sana eh? Dereva aliuliza hilo swali na Monica akasema ninahisi. Na inaonyesha ni watu wachache sana ambao wanaifahamu.
Kwenye hii milima kuna vitu vingi sana ambavyo sisi kama sisi hatuvifahamu. Mnikumbushe nikutane na mkurugenzi wa mambo ya jiografia. Nina imani ataweza kutujulisha njia zote za chini ya ardhi zilizopo hapa na mikoa mingine. Sawa mkuu. Monica alifika bwana nyumbani kwake. Alibadilisha nguo na kupata chakula na walinzi wake. Kutokana na uharaka aliyokuwa nao, hakukaa sana na binti yake, akarudi ofisini huku akiwa na wazo moja tu la kuunda timu ndogo ya watu wasiozidi 6 au 7, na timu hiyo itakuwa inafanya kazi kwa siri na chini yake pasipo mtu mwingine yote kuweza kufahamu, kwani hiyo itamsaidia kufanikisha operesheni nyingi pasipo kubugudhiwa na viongozi wa juu. Msikilizaji, maiti ya kijana Henry ikapelekwa katika mochwari ya hospitali ya taifa ya Muhimbili. Mara tu ya kufikishwa nchini Tanzania, makamu wa rais alifika hospitalini hapo huku akiwa katika hali ya kutokuamini alichokuwa amekiona katika picha na video. Mkuu, una uhakika unahitaji kuona maiti ya ndugu yako? Kijana wake aliyehusika katika kuleta mwili wa Henry alizungumza kwa sauti ya chini pembeni mwa makamu wa rais kabla hajaingia katika chumba cha kuhifadhia maiti, na ndipo makamu akasema, ndio, nataka kuona. Mlango wa chumba cha kuhifadhia maiti ulifunguliwa, wakaingia pale ndani. Makamu wa rais akasimama kwenye kitanda alichokuwa amelazwa Henry huku akiwa amefunikwa shuka jeupe. Mkuu, mwili wa marehemu uliharibika sana, hivyo tumemchoma sindano ya kuukausha tukiwa tunasubiria taratibu za kumzika. Daktari anayehusika na usimamizi wa kila maiti inayoingia mochwari alizungumza hivyo kwa unyenyekevu kabla hajafunua shuka, na taratibu makamu wa rais akafunua lile shuka lililokuwa limefunika mwili wa Henry. Alimtazama mdogo wake huku hasira ilizidi kumpanda mpaka alianza kutetemeka. Akafunua mwili wote na kuangalia sehemu za siri jinsi zilivyokuwa zimekatwa. Nitahakikisha mshenzi aliyesababisha hili anakufa, na nakuahidi kifo chako hakitokwenda bure, na hapa hakitokwenda bure, na hapa. Makamu wa rais alizungumza kimoyomoyo huku akiwa amejawa na hasira kali mno moyoni mwake. Alimpa ishara dokta kuufunika ule mwili na wakatoka katika chumba hicho na kuingia katika magari akiwa na watu wake. Kifo cha mdogo wangu kisitangazwe kwa mtu yoyote mpaka pale nitakapokuwa nimewapa maelekezo. Sawa mkuu. Mwanamke aliyekuwa naye maiti yake haijapatikana. Hapana mheshimiwa, hatujaipata. Kwa jinsi mnavyohisi, ni kina nani wamehusika kwenye hili jambo? Mkuu, kusema ukweli, tumejaribu kutazama kwa uchunguzi ila haionyeshi kama kuna uvamizi, na kama uvamizi upo basi wavamizi walitumia akili nyingi sana katika kuwaua, kwani mabomu waliokuwa wameyapiga pale kwenye ile nyumba ni makubwa sana, yaani ni mabomu yale ya kivita kabisa, na ndio maana nyumba imesambaratika yote. Ingekuwa kwenye ile nyumba kuna mabomu, ningehisi labda mke wake amehusika, ila hapakuwa na mabomu, na jinsi alivyokwenda mliweza nyinyi kuona. Naanza kuamini hisia zangu sasa. Hisia gani mkuu? Ryan bado yuko hai na amesubiria mke wake awepo kule, na ndio ametumia nafasi hiyo kwenda kumuua. Sasa nahitaji muanze kufanya upelelezi binafsi, na kwa sasa twende kasi sana kwenye masuala ya upelelezi. Nahitaji mnitumie kila aina ya uwezo kuhakikisha kwamba tunafahamu juu ya uwepo wake huyu Ryan. Atakuwa ni mzima tu. Hatuwezi kuishi kama wapumbavu, kumbe adui yetu anatusogelea. Nadhani mmenielewa. Makamu wa rais alizungumza kwa msisitizo mno, na ndipo vibaraka wake hawa akasema, ndio mheshimiwa, tumekuelewa. Wakaondoka hospitalini hapa na makamu wa rais akarudi Ikulu, huku kichwani mwake sasa alikuwa anatafakari ni nini cha kuweza kufanya. Naam, msikilizaji, mazoezi kwa upande wa Ryan yalizidi kupamba moto, na kitu pekee anachokiwaza ni kuwa mpambanaji bora na hatari ambaye duniani hajawahi kumshuhudia. Wakufunzi wake walizidi kumpatia mbinu nyingi ambazo hapakuwa na mwanafunzi hata mmoja ambaye aliwahi kupatiwa. Bwana, ubora wa Ryan uliongezeka maradufu, si tu katika kupigana bali hata katika matumizi ya bunduki pamoja na mishale ambayo kwa nchi kama Japan, Korea na China ni moja silaha asili kabisa wanazozitumia.
Samahani. Ryan alizungumza huku akiwa amemsimamisha mkufunzi wake msaidizi. Ndio Ryan, unaweza ukazungumza. Mkuu, naomba ruhusa ya kwenda mjini. Mjini kwenda kufanya nini? Nahitaji kwenda kutazama baadhi ya mambo ili akili yangu ipate madini zaidi ya kuutambua ulimwengu. Kwa sasa bado Ryan. Utafika tu wakati wewe kutoka, hivyo kuwa mtu mvumilivu. Mkufunzi huyu mara baada ya kuweza kunijibu hivi akaondoka, mimi nikarudi kukaa kwenye moja ya benchi. Hapo nikawatazama wazee wanaoabudu kwenye tempo makubwa ya kuabudu Mungu. Nilijishika kichwani mwangu ambapo toka siku ya kwanza nimeingia hapa nilinyolewa kipara na ndio utaratibu wa kila mtu. Hey, Ryan. Nilisikia sauti nyuma yangu ikiniita, nikageuka. Jamaa aliyeniita taratibu akawa amekaa pembeni yangu. Nikamuuliza, wewe vipi, kwani mimi nakufahamu wewe? Nilimuuliza kwa maana kwamba hii ni sura mpya, yeye amenijuaje? Akaniambia hapana bwana, mimi unifahamu Ryan, ila mimi nakufahamu wewe. Nikamwambia tulishawahi kukutana wapi? Mimi nilishawahi kukuona mara kadhaa, ila wewe ni ngumu kwa kuniona mimi kwa maana kwamba upo daraja la juu kwenye mafunzo kuliko mimi. Ndio ukaniambia. Ryan, mimi napenda sana ujuzi wako. Huyu ndo mtu ambaye huwa nakuiga katika kujifunza. Kijana huyu mdogo mdogo alizungumza haraka haraka huku akiwa ananitazama. Nikamwambia okay. Ila mimi bado ni mwanafunzi. Ndio Ryan, ila wewe ni mwanafunzi mwenye uwezo wa hali ya juu. Kwa kweli na furaha sana kuwa eneo moja na wewe. Usijali. Tunaweza kuwa marafiki Ryan. Kwanza nikamtazama kijana huyu ambaye kwa kukadiria umri wake ni wa miaka kama 18 hivi. Unaweza kuwa mdogo wangu ila sio rafiki yangu. Utakapokuwa na shida yoyote utaniona. Nashukuru sana kaka Ryan. Kijana huyo alizungumza kwa furaha. Mimi nikasimama na kuelekea chumbani kwangu nikajipumzisha kitandani. Hapo nilikuwa na hamu kubwa sana ya kuisubiria siku ya kuondoka hili eneo iweze kuwadia. Naam, msikilizaji. Kwa upande mwingine, Mheshimiwa Rais alitazama simu yake ilikuwa inaita kwa mlio wa chini. Alishusha pumzi nyingi sana huku akihisi kuishiwa nguvu. Aliipokea na kisha akaiweka sikioni. Ni masaa mengi sana yamepita, hakuna ripoti yoyote kuhusiana na Pamphile. Umekwama wapi? Sauti ya mwanamama huyu ilisikika vizuri masikioni mwa Mheshimiwa Rais. Na ndipo hapo rais akasema, Mheshimiwa, bado vijana wangu wanalishughulikia kwa maana Pamphile alikamatwa, alikuwa anafanywa mahojiano, ila katika makabidhiano kati ya maafisa wa X na TTA wakiwa wako njiani ndipo Pamphile alipokombolewa. Nikupe muda gani kumpata Pamphile ambaye kuishi kwake ni hatari kwetu? Naomba nipatie siku 3 tu, tutakuwa tumeshampata. Na kuongezea siku nyingine 4 ili ziwe 7, yani wiki moja. Ndani ya wiki moja hakikisha anapatikana. La sivyo sijui nini kitakutokea. Sawa, mimi nimekuelewa mkuu. Na kuna tukio la kusikitisha. Je, mwenzako amekwambia? Mwenzangu nani? Makamu wako wa rais? Hapana mkuu, kuna nini kwani? Mdogo wake Henry ameuawa. Ukihitaji maelezo zaidi wasiliana na makamu wa rais. Sawa mkuu, nimekuelewa. Simu ikakatika na kumfanya Mheshimiwa Rais kwanza shushe pumzi taratibu. Ni nini kinachoendelea hapa duniani? Mbona likitoka hili linakuja hili jamani? Mbona mimi sipumui kwenye huu rais? Rais alizungumza huku akihisi amani kidogo moyoni mwake, kwani alihisi kumkosa kwake Pamphile katika muda aliokuwa amepewa kungemuondoa madarakani. Akamkumbuka makamu wa rais. Alitafuta namba ya makamu wa rais na kisha akampigia simu. Simu iliita kwa muda na kisha ikapokelewa. Mkuu, habari yako? Salama. Sasa wewe, nini kimempata mdogo wako Henry? Mheshimiwa Henry hatuko naye tena. Oh, Mungu wangu.
Pole kwanza kwa msiba uliokupata ndugu yangu. Nashukuru sana. Mdogo wangu ameuawa kikatili sana. Amekatwa sehemu zake za siri. Inaniuma sana kaka, inaniuma sana. Oh, Mungu wangu. Sasa imekuwaje amekatwa sehemu zake za siri? Si unakifahamu kile kisiwa changu chenye nyumba yangu? Kile nakifahamu. Ndipo walipokuwa kule na eneo zima limelipuliwa na mabomu. Na ninaamini Ryan yuko hai, Mheshimiwa Rais. Na hisia zangu zinaniambia hivyo kwamba Ryan yuko hai. Makamu wa Rais alizungumza kwa uchungu mwingi mno na kumfanya Mheshimiwa Rais kwanza kae kimya kwa sekunde kadhaa. Taarifa za mwili wa Ryan kutokupatikana baada ya tukio la kufungiwa ndani ya chumba cha siri likaanza kumfanya rais kuanza kuamini kauli ya makamu wake. Henry mdogo wako ameuawa. Pamphili ametoroshwa. Wanafunzi wameuawa. Yote yametokea ndani ya muda mchache. Mkuu anasema kuna mapapa wapya wameibuka ambao hata wao Scorpion hawawajui. Sasa hawa ni kina nani? Na wanahitaji nini kwetu? Rais alizungumza hivyo kimoyomoyo huku simu yake ikiwa iko mkononi. Akasikia pale anaitwa mkuu. Nakusikia bwana. Nadhani nitakuja Dodoma tuyazungumze zaidi. Sawa Mheshimiwa Rais. Makamu wa Rais akakata simu. Hapo alimtazama mke wake ambaye alikuwa amejawa na huzuni juu ya kifo cha shemeji yake, kwani makamu wa rais hakuwa na namna zaidi ya kumweleza ukweli mke wake. Alikuwa ni mcheshi sana Henry, kwa nini amekufa mapema? Henry, hujafurahia hata ndoa yako jamani. Ka? Mke wa makamu wa rais alizungumza kwa huzuni mno. Ryan, umejificha wapi mshenzi wewe? Makamu wa rais alizungumza kwa msisitizo. Ghafla ujumbe mfupi ukaingia katika simu ya makamu wa rais ukisema, nikikukamata nitakuchemsha, nitakukunywa supu ya kichwa chako, mpuzi mmoja wewe. Hii message ilimshtua sana, kwani ujumbe huo kupitia WhatsApp ulikuwa umeingia bila kuonyesha namba. Alifungua hiyo video iliyokuwa imetumwa, alijikuta ameshtuka sana, kwani ni video ilikuwa inamuonyesha jinsi Ryan alivyokuwa anahangaika kwa sumu kali iliyokuwa amewekewa ndani ya chumba cha mahojiano. Ukaingia pale ujumbe mwingine wa video ambao ulizidi kumchanganya makamu wa rais, kwani ujumbe huo wa video ulikuwa unamuonyesha binti yake akiwa kwenye moja ya mgahawa nchini Marekani anaposoma na kufanya biashara zake. Na ukafuatia pale ujumbe mwingine wa maandishi kutoka kwa mtu anayemtumia video hizo ya kwamba subiria ushuhudie jinsi binti yako atakavyokufa kikatili kwa kumkata kiungo chake kimoja baada ya kingine, Mr. Vice President. Mwili mzima wa makamu wa rais ulianza kumtetemeka. Hofu ilimjaa, amani ilizidi kumpotea, kwani kama wameweza kumuua Henry kikatili namna hiyo, itakuwaje kwa binti yake ambaye tayari ameshajulikana ni wapi alipo? Balaa hilo. Katika kipindi kigumu cha maumivu ambacho makamu wa rais alikuwa anakipitia katika maisha yake, basi ni hiki kipindi. Mdogo wake kipenzi ameuawa, mwanae kipenzi anayempenda sana naye pia yuko mbali na alipo, na maadui zake wameshafahamu ni wapi alipo, jambo ambalo ni hatari sana kwa maisha ya mwanae. Mkuu, vipi mkuu, kwema? Mlinzi wake wa karibu alimuuliza, na hii ni mara baada ya kumwona mkuu wake hali yake ilikuwa imebadilika ghafla. Naomba vidonge vyangu vya presha. Mlinzi alimpatia makamu rais vidonge vyake vinavyomsaidia kushusha presha. Alimeza huku akisindikiza kwa maji, na baada ya dakika chache alikaa sawa, huku akili yake ikiwaza kwa kasi ya ajabu mno. Hebu soma huu ujumbe. Makamu wa rais alimuonesha mlinzi wake ujumbe aliokuwa ametumiwa. Ngoja basi niwasiliane na vijana wanaomlinda. Mlinzi wa makamu wa rais alizungumza huku akitoa simu yake mfukoni. Aliwapigia walinzi wanaomlinda mtoto wa makamu wa rais. Simu iliita kwa muda na kisha ikapokelewa. Vipi, mnaendeleaje huko? Salama mkuu. Sauti ya kike ilisikika, kwani kati ya walinzi wanaomlinda mtoto wa makamu wa rais wapo na walinzi wa kike. Za Tanzania. Salama. Saskia, mzee anahitaji kuzungumza na Flora. Ngoja nimpatie simu. Halo? Ni mlinzi hapo wa babako.
Upo wapi? Nipo nyumbani kwangu. Vipi, kwema? Makamu wa rais alionyesha pale ishara ya kuomba kijana wake huyo ampatie simu ili azungumze na binti yake. Flora mwanangu, unaendeleaje na masomo? Salama kabisa baba. Vipi huko Tanzania? Tunashukuru Mungu. Upo wapi kwa sasa? Nipo nyumbani kwangu, ila nahitaji kuelekea chuo. Haupo kwenye mgahawa kweli wewe? Haki ya Mungu baba, nipo nyumbani kwangu. Ngoja nikupigie video call kwenye simu yako. Flora alikata simu na kisha alipiga video call kwenye simu ya baba yake. Makamu wa rais alipokea simu hiyo na kidogo alishusha pumzi, kwani binti yake huyo alikuwa kweli yuko sehemu salama na mazingira nyumbani kwake hapo anayefahamu vizuri mno. Mbona umekuwa na wasiwasi baba? Ni muhimu kwa baba kuwa na wasiwasi na binti yake kipenzi ampendaye. Naandaa mazingira ya wewe kusafiri na kurudi nchini Tanzania leo. Leo? Kwa nini baba? Kwema kweli? Flora aliuliza maswali mfululizo huku akimdadisi baba yake. Ni kwema kabisa, ila nimekukumbuka sana mwanangu. Usitoke hadi pale walinzi watakapofika kuweza kujumuika na walinzi hao wengine kwa ajili ya kuja kukuchukua, na utaondoka na ndege ya private. Baba unanitisha ujue. Tambua mimi sasa ni mtu mzima, yani kama kuna tatizo niambie kabla hata sijalitafuta mimi mwenyewe. Kwanza mamangu ni mzima. Wa afya kabisa mwanangu. Makamu wa rais alizungumza huku akijilazimisha kutabasamu. Baba, ujue mimi nakujua kwa maisha yangu yote. Kuna kitu unanificha baba. Kuna kitu unanidanganya baba. Naomba uniambie tafadhali nijue. Makamu wa rais kwanza alishusha pumzi nyingi mno huku akiwa anamtazama mlinzi wake ambaye yuko naye hapo. Mlinzi alitingisha kichwa ikiwa ni ishara ya kumshauri makamu wa rais azungumze ukweli wa mambo kwa binti yake Flora. Ni kuhusiana na baba yako mdogo Henry. Ana nini? Flora alishtuka sana kwa maana ya kwamba anampenda sana baba yake mdogo Henry. Anaumwa sana. Hivyo rudi japo useme neno la mwisho kwake. Natambua hii ni taarifa ya kukushtusha sana, ila nakuomba ujikaze mwanangu. Makamu wa rais alizungumza huku machozi yakimlengalenga kwa uchungu mno. Flora naye unajua machozi yalianza kumtiririka, akamwambia sawa baba. Harakisha basi niondoke huku nije. Sawa mwanangu. Usitoke kwenda sehemu yoyote mpaka msafara wa ulinzi wako watakapoweza kufika. Sawa baba. Makamu wa rais alikata simu na kisha alimpigia balozi wa Tanzania nchini Marekani. Kwa haraka walinzi 25 walitumwa nyumbani kwa Flora huku akiwa na magari yenye ubora wa walinzi kwa viongozi. Gari ambazo sifa yake ni kwamba kiongozi akiwa ndani ya magari hayo yuko salama kwa 99% kwa sababu ni ngumu mno kuingiza risasi sehemu yoyote katika gari, na zimetengenezwa kwa ubora ambao hata kama ikishambuliwa na mabomu ya kurusha kwa mkono basi sio rahisi kuweza kulipuka. Sasa kwa upande wa Flora akawa anajiambia kwamba sidhani kama nikirudi Tanzania nitarudi tena huko. Nahitaji nikaishi kwetu sasa. Flora alizungumza huku macho yakiwa yametawaliwa na wekundu. Hebu bebeni kila kilicho changu. Flora aliwaambia walinzi wake wawili wa kike na wakafanya hivyo. Baada ya mizigo yote kuweza kuingia ndani ya magari, Flora na walinzi wake pamoja na walinzi waliotoka ubalozini wakaingia ndani ya magari na kuanza safari ya kuelekea uwanja wa ndege. Mkuu, unaziona gari zilizokuja kumchukua? Kijana mmoja wa Kiarabu alizungumza huku akiwa ndani ya gari mita kadhaa kutoka ilipokuwa nyumba ya Flora, na mkononi mwake alikuwa ameshika simu ambayo ilikuwa anawasiliana na mkuu wake moja kwa moja kupitia mawasiliano ya video call. Ya, naona jinsi wanavyotumia nguvu kubwa sana kumuondoa hapo. Inaonekana narudi Tanzania. 100%. Hakikisha unawafuatilia kwa umakini kwa hali ya juu hadi pale watakapoweza kufika uwanjani. Sawa mkuu. Kijana huyo alikata simu na kisha aliendelea kumfuatilia Flora ambaye ni siku ya pili sasa amekuwa akimfuatilia kwa umakini sana pasipo walinzi wa Flora wala Flora mwenyewe kuweza kufahamu kama kuna mtu anamfuatilia. Kijana huyo Aliweza kushuhudia gari hizo zikisimama katika uwanja wa JF Kennedy uliopo katika jiji la New York. Akasimamisha pale gari kwa mbali na kuona jinsi walinzi wakiimarisha ulinzi kwa mbali. Akapiga tena video call kwa bosi wake. Naamini unawaona mkuu. Ya kuanzia hapo tuachie sisi, kwa maana kwamba kamera zote za ndani ya uwanja ni mali yetu sasa. Sawa mkuu. Kazi nzuri, naendelea kuwa makini. Nashukuru mkuu. Kijana huyo alikata simu hiyo na kuendelea kuwafuatilia Flora na walinzi wake kwa mbali. Baada ya walinzi kuwasiliana na walinzi wa uwanja wa ndege, Monica akafunguliwa pale mlango, alishuka ndani ya gari. Hawakupitia mlango wanaopitia abiria wa kawaida. Wakapita katika mlango wanaopitia viongozi wa serikali, yani VVIP. Moja kwa moja wakaelekea katika godown kubwa la ndege. Monica na walinzi wake wanaomlinda kwa muda wote wakaingia pale katika private jet kubwa yenye uwezo wa kusafiri msafara mrefu bila hata ya kutua ardhini. Baada ya marubani kufanya mawasiliano na kitengo cha mawasiliano cha waongoza ndege katika kiwanja hiko, ndege hiyo iliweza kuruhusiwa na kuondoka uwanjani na safari sasa kurudi nchini Tanzania ilianza. Najua kuna hali mbaya iliyompata babangu mdogo, ila baba amenificha tu. Sijawahi kumuona baba akimwagikwa na machozi. Eti kisa baba mdogo anaumwa? Hapana. Flora alizungumza huku akimtazama mlinzi wake wa kike ambaye alikuwa ameongozana naye. Mlinzi wake huyo wa kike akasema kama anaumwa, kikubwa ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ataweze tu kupona na kuwa salama. Flora akasema, ila mimi moyo wangu umepoteza amani kabisa kwenye hilo. Natambua Flora, ila hakuna namna zaidi ya kumwombea Mungu. Flora alijikunyata katika siti aliyokuwa amekalia, huku akiwa na mawazo mengi sana, asijue ni kitu gani kinachoendelea katika hiyo familia yake. Msikilizaji, kwa upande wa pili, Husna alionekana kumuuliza Lisa swali, akamwambia vipi? Unahitaji tumue? Swali la Husna likamfanya Lisa kushusha pumzi nyingi sana huku akitazama video za CCTV kamera zilizokuwa zinarekodi jinsi Flora na walinzi wake wakiwa wanaingia ndani ya ndege. Tuna uwezo wa kulituma kombora na wakafia angani. Husna aliendelea kuzungumza huku akiwa wako kwenye chumba cha kuongozea operation. Ila naogopa Husna, Lisa alizungumza kwa sauti ya unyonge. Najua ni maamuzi magumu kwako wewe kuweza kufanya, ila kumbuka jinsi walivyomuua mume wako. Gesi ya sumu ilipenya puani mwake. Walikuwa na uwezo wa kumuokoa, ila hapakuwa na mtu alifanya hivyo. Video inaonyesha tu Ryan akiwa yuko ndani ya hiko chumba. Inawezekana walikuwa upande wa pili wa chumba wakimtazama mume wako jinsi alivyokuwa anakata roho. Lisa, ni wakati wa wewe kumuumiza sasa makamu wa rais. Husna alizungumza kwa sauti iliyojaa ushawishi na kumfanya Lisa macho yake yatawaliwe na wekundu na hasira, huku akiwa anatetemeka vibaya mno. Alikuwa anatetemeka kwa hasira. Pia kumbuka huyu malaya alishatembea na mume wako. Fikiria jinsi alivyokuwa akimkatikia mume wako. Fikiria jinsi alivyokuwa akilia kimahaba mbele mume wako. Unahisi anapaswa kuendelea kuishi? Endapo mume wako angekuwa hai hadi leo hii, angekuwa anakula sahani moja na wewe. Najua unajua maumivu ya kuibiwa mume. Mume anauma Lisa. Muwe. Ruhusu mimi niruhusu vijana wangu watume kombora lilipue kabisa ile ndege hewani. Maneno ya Husna yalizidi kumfanya Lisa atawaliwe na furaha, kwani yeye na rafiki yake walikuwa wanahusika katika kumfuatilia Flora, na hata jumbe zilizotumwa kwa makamu wa rais, Husna ndiye aliyeweza kuzituma moja kwa moja. Tusimue sasa hivi. Kauli ya Lisa ilimfanya Husna na vijana wake kumtazama kwa mshangao Lisa. Nahitaji akifika nchini Tanzania ashuhudie ukatili nilioufanya kwa babake mdogo, na baada hapo nitamua kikatili. Husna alishusha pumzi nyingi mno huku akimshika bega la kulia Lisa akamwambia Lisa, rafiki yangu, nafasi tulionayo sasa ni kumua Flora angani. Wakishaingia katika anga ya Tanzania, satellite zetu hazitoweza kufanya kazi. Anga la Tanzania limefungwa, linalindwa kuliko nchi zote duniani, na hata Marekani pia haifikii ulinzi wa anga ambao Tanzania wamejiimarisha. Hakuna kombora linaloweza kuingia nchini humo na lisilipuliwe. Na ukiachana na hayo yote, Sasa hivi macho ya vyombo vyote vya ulinzi yapo macho kuhakikisha kwamba mashambulizi ya kigaidi hayatokei, kwa maana kwamba kuna watu walishambulia na kuua watoto wasiokuwa na hatia. Akishaingia Tanzania, jiandikie umemkosa. Husna alizungumza kwa sauti ya upole huku akimtazama Lisa usoni mwake. Nadhani umenielewa. Ndiyo. Maamuzi ni yako. Hili swala ni lako na wewe ndio wa kufanya maamuzi. Na maamuzi ni sasa. Taratibu Lisa alikaa kwenye moja ya kiti ndani ya chumba hicho. Kumbukumbu za message walizokuwa wanachati makamu wa rais na Henry ziliweza kujirudia kichwani mwake kama vile mkando wa TV. Akakumbuka namna walivyokuwa wanamkejeli mume wake. Na taratibu akanyanyua uso wake na kumtazama Husna. Husna, ndio rafiki yangu. Nifanye niwe muuaji. Nifanye niweze kumuua mtu kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Nahitaji kuwaua kwa hii mikono yangu. Hii mikono yangu nahitaji mwage damu. Nahitaji kukatakata viungo vyao vya miili yao kama nilivyokata nyeti za Henry. Nikimlipua sitofurahi. Atakuwa amekufa kifo kirahisi mno. Kifo kisichokuwa kina maumivu. Lisa alizungumza kwa msisitizo wa hali ya juu na kwa uchungu mno mpaka Husna akajikuta na tabasamu. Kwani sumu aliyokuwa anahitaji kuiona inatoka moyoni mwa Lisa ni hii sasa, na maamuzi aliyoyafanya ni sahihi kabisa kuliko angemlipua Flora akiwa ndani ya ndege na walinzi wake. Naam, msikilizaji. Kwa upande wa Monica, Monica alikuwa anaonekana anasema, jamani, nahitaji kuwa mwenyewe. Kuna kazi nahitaji kuikamilisha ndani ya hizi siku mbili. Una uhakika mkuu? 100%. Au mnahisi kwamba siwezi kujilinda mimi mwenyewe? Monica alizungumza huku akitabasamu. Alikuwa anawatazama dereva na mlinzi wake ambao kiserikali ni sheria kwa kiongozi mkubwa kama yeye kuweza kuwa na walinzi. Yaani upende au usipende, lazima uwe nao. Hapana, tunakuamini mkuu. Okay, nashukuru kwa hilo. Kwa siku hizi mbili mtakuwa nje ya ofisi ili msiulizwe maswali na mtu yoyote. Sawa. Nitatumia gari binafsi katika mizunguko yangu na siku mbili hizi. Kwa kuanzia leo nahitaji kuelekea Singida na kisha Bariadi Simiyu. Sawa mkuu. Wakampeleka Monica mpaka kwenye moja ya showroom ya magari ya Muhindi. Monica akanunua pale gari aina ya Discover Sport mpya kabisa kwa pesa zake binafsi. Msimueleze yote juu ya hii gari yangu. Sawa mkuu. Wakashusha pale mizigo ya Monica katika gari analotembelea. Wakaingiza katika gari hii mpya aliyokuwa amenunua. Kuweni makini kwa maswali mtakayoulizwa. Hakuna shaka mkuu. Monica aliachana na vijana wake na kisha hapo alianza safari sasa ya kuelekea mkoani Singida. Lakini kichwani mwake alikuwa na mawazo. Alikuwa na wazo moja la kuhakikisha kwamba anaunda timu ya pelelezi hatari ambao sio mheshimiwa rais wala mtu yeyote atakayeweza kufahamu juu ya utendaji wao wa kazi, na yeye pekee ndiye atakayekuwa anatoa kazi kwao na wanaifanya kisirisiri, na hata namna ya kuwalipa kwao itakuwa ni kwa sirisiri sana, na hakutokuwa na mtu yeyote atakayeweza kufahamu usiri wa uwepo wao. Baada ya masaa kadhaa kusafiri barabarani, alifika mkoani Singida katika mji wa Sepuka. Aliendesha gari lake mpaka nje ya nyumba iliyokuwa imejitenga ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa matofali ya udongo. Hapo akatazama mazingira ya hilo eneo. Alivaa kofia nyeusi, akaichomeka kiunoni bastola yake na kisha akashuka ndani ya gari. Alipiga hatua kadhaa kutoka katika barabara ya vumbi alipokuwa amesimamisha gari lake hadi katika mlango wa nyumba hiyo iliyokuwa imechakaa. Akafunguliwa pale mlango na kijana aliyekuwa amevalia kaniki. Karibu sana mgeni. Mtaalamu nimemkuta? Ndio, yuko ndani, ila kwa sasa ana mgeni, labda umsubirie hapo atakapomaliza. Hakuna shaka. Monica alikaa nje katika kiti alichopewa, na baada ya kama nusu saa mteja aliyekuwa anashughulikiwa na mganga alitoka nje. Sasa ikawa ni zamu yake yeye Monica kuweza kuingia. Akavua pale viatu vyake na akaingia katika moja ya chumba alichokuwa ameelekezwa na huyo kijana. Umenipataje Monica? Kijana aliyevalia nguo za kiganga alizungumza huku akimtazama Monica aliyekuwa anaivua kofia yake.
Naona kazi yako inazidi kupamba moto. Kijana huyo alimtazama Monica na kisha akasimama. Wakakumbatiana kwa muda kidogo na kisha wakaachiana na wote wakakaa chini. Kiukweli sikutarajia ugeni wako. Yaani sikutarajia kabisa ugeni wako. Hebu niambie nini kimekuleta Monica? Monica alikaa kimya huku akimtazama kijana huyo. Machozi pale alianza kumlengalenga. Ryan wangu amekufa. Nimepewa jukumu la kuongoza shirika la X. Sina wa kunisaidia na sijui wapi pa kuanzia. Monica alizungumza kwa huzuni, hapo machozi yalianza kumbubujika. Nani aliyekuambia Ryan amekufa? Swali la kijana huyo likamshtua sana Monica. Acha kulia. Ryan hajakufa, ni mzima wa afya kabisa. Kauli ya kijana huyo ilimfanya Monica apigwe na bumbuazi. Huku akiwa haamini kile alichokuwa amekisikia, kwani alikuwa anaona kama vile ni ndoto za Dinacha. Yaani wewe unazungumza nini? Ninachokuambia ni kitu cha ukweli. Huniamini au ni vipi? Kwa unataka kuniambia kwa sasa umekuwa ni mganga wa kweli kweli, yani hadi unaweza kuona mambo haya, si ndio? Hebu tazama hii video hapa. Yaani kweli unataka kuniambia kwamba sumu hii Ryan awe mzima? Monica alizungumza huku akimuonyesha kijana huyo video inayomuonyesha Ryan jinsi alivyokuwa anahangaika na kutokwa na povu jingi kwenye chumba cha mahojiano. Alitazama kwa muda video hiyo. Na kisha kijana huyo akasema, Monica, wewe ni professional. Huwezi kutekwa na tukio la video ya sekunde tu, sijui 28, hata sekunde 30 haijafika. Labda nikuulize swali Monica, ulimzika Ryan? Hapana. Uliona maiti yake? Hapana, sijaona maiti yake. Sasa kwa nini unaamini kwamba Ryan amekufa? Kitu gani kinachokuthibitishia kwamba Ryan amekufa? Monica alikaa kimya. Hapo akili yake sasa ikawa kama ndio imefunguka kidogo juu ya tukio zima ambalo alikuwa akiishi nalo moyoni mwake na kuamini kabisa kwamba Ryan hayupo tena kwenye hii dunia. Walau hiyo video ingekuwa ni ya dakika 3, dakika 5, sekunde hata 30 hazijafika. Unataka kuamini kwamba huyo mtu alikufa? Sijui umenielewa ninachokizungumza? Yeah, nakuelewa, lakini sasa hii sumu hii huwa inaua haraka mno. Hali yake ilikuwa kama hivyo unavyoona. Sasa ametokaje kwenye kile chumba? Swali hilo muulize Max. Na ndiye anayejua ni wapi alipo Ryan. Yeye pekee ndiye anayejua. Ila mimi ramli zangu hapa zinaonyesha Ryan ni mzima kabisa na hajakufa. Ila sijui ni wapi alipo. Oh. Asante Mungu. Unajua nilihisi kitu kama hiki kusema ule kweli. Monica alizungumza huku akiwa amejawa na furaha. Ulihisi nini? Ikiwa wewe kwenye akili yako Monica ulikuwa unaamini kwamba jamaa amekufa, eh? Hebu tuachane na mambo ya Ryan. Nini kimekuleta? Nahitaji urudi kazini. Na kuhitaji ufanye kazi na mimi kwa siri. Na utambue uwezo wako. That's why nakuhitaji kazini. Hivi nilikuacha miaka 2 chuo cha mafunzo, eh? Yeah. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nchi yetu inaongozwa na wanasiasa mapunguani sana, ambao wako tayari kuwasujudia wazungu ili mradi wapate kuitawala hii nchi kwa jinsi ambavyo wao watapewa masharti. Umeshawahi kujiuliza kwa nini wapelelezi wengi wa kipindi chetu wameamua kila mmoja kutokomea anapopajua yeye? Hapana, sijui. Kwa sababu utendaji wa kazi hauridhishi. Sisi ni ngozi nyeusi. Hatuwezi kumsujudia mzungu ambaye miaka mingi sana huko nyuma alitutawala. Nimesikia Pamphil naye amepigwa chini. Ndio, nafasi yake ndo nimepewa mimi. Sasa huyu alikuwa ni mmoja ya watu waliokuwa wanapitisha ajenda za kipumbavu ndani ya shirika nyeti la kiusalama kama hili. Umeteuliwa wewe ili waweze kukushika masikio na usifanye chochote. Hivyo utakapoturudisha kazini, unajua nini kitatokea? Hapana, tutauawa.
Nashukuru Mungu nimeweza kupata hii kazi. Mizimu imeamua kunifanya niwe mganga na ninapata riziki ya kila siku na ninasaidia watu. Roger. Naam. Unajua wewe ni kaka kwangu. Wewe unayejua mambo mengi sana ndani ya serikali. Naweza nikasema hata zaidi yangu mimi. Ila nipo tayari kwa kupambania taifa langu. Kuhakikisha kwamba ninakata mizizi ya wapuuzi wote wanaoliona hili taifa kama ni la majaribio. Monica, wanasiasa wana nguvu kubwa sana. Huna uwezo wewe wa kupinga amri ya rais. Na ndio maana nahitaji kufanya kazi kwa siri, Roger. Unahisi mimi nafurahia watu wanavyofanya mambo yao ya ajabu? Unahisi labda mimi nina raha eh? Naumia. Juzi ni watoto wameuawa, wanafunzi. Taifa linapumulia oxygen, Roger. Tafadhali niko chini ya miguu yako na kuomba. Ungana nami katika kuifanya hii kazi. Monica alizungumza huku akilia kwa uchungu mno. Alipiga magoti mbele ya Roger na kumfanya Roger sasa kukaa kimya kwa sekunde kadhaa. Okay, sawa. Nipe muda nizungumze kwanza na mizimu yangu na kisha nitakupatia jibu. Ila mimi na ushauri mmoja kwako. Ushauri gani, Roger? Hakikisha mwanao anakaa mbali na hii nchi. Kwa maana najua nchi ni ya umuhimu sana kwako, ila mwanao ni wa umuhimu zaidi kuliko nchi. Siku akimtia mikononi mtoto wako hawatakupa nafasi ya kujadiliana na wao. Watamua. Na wakishamua utapoteza mwelekeo, na badala ya kufanya kazi utaanza kulipiza visasi. Hakutokuwa kuna maana tena wewe kuwa mkurugenzi wa shirika la X. Nashukuru kaka Roger. Usijali. Unaweza kuniambia ni wapi alipo Ryan? Mbona nimeshakwambia. Sijui ni wapi alipo. Ila tu ramli zangu zinaonyesha kwamba huyu kiumbe hajafa. Ila ukitaka kujua ukweli muulize Maxi. Mzee Max anajua ni wapi alipo Ryan. Nashukuru sana Roger kwa kila kitu. Na hii ndio namba yangu. Huna haja kunipatia namba. Siamini sana mazungumzo ya simu. Mimi najua wapi pa kukupata pale nitakapopata ruhusa kutoka kwa mizimu yangu. Nashukuru. Vipi, acha basi nikuandalie chakula. Hapana Roger. Safari yangu bado inaendelea. Roger alikaa kimya kwa muda na kisha alitingisha kichwa kimaanisha kwamba amekubaliana na ombi la Monica la kutokula. Mungu akutangulia. Amina. Roger alimsindikiza Monica mpaka kwenye gari lake. Mali zako bado zipo, kwa maana ya kwamba nimeona umekuja kujitenga mbali kabisa na watu. Zipo nyingi zaidi, ila kuna wakati inabidi ukae mbali zaidi ili kufanya kazi kama hizi. Okay, sawa, nashukuru, ubaki salama. Nawe pia usafiri salama. Monica aliingia ndani ya gari lake, akaligeuza taratibu na kuanza safari ya kuelekea mkoani Simiyu. Msikilizaji, kwa upande mwingine wakina Flora bwana, yani ile ndege iliyokuwa amepanda Flora na walinzi wake ilitua katika uwanja wa ndege wa JK Nyerere. Akapokelewa pale na mlinzi namba 1 wa baba yake na safari kuelekea Ikulu ikaanza. Kaka Allen. Naam. Nini kinachoendelea kwenye familia yangu? Flora aliuliza huku akiwa wako ndani ya gari wakielekea Ikulu. Unamaanisha nini? Najua wewe ni msiri kwa baba. Naomba uniambie ukweli. Nini kinachoendelea kwenye familia? Wewe mbona kila kitu kiko shwari? Na baba wangu mdogo imekuwaje? Flora, naomba nisiwe msemaji sana wa hilo. Baada ya dakika chache tutakuwepo Ikulu, hivyo ningependa maswali yote ukamuuliza mheshimiwa mwenyewe. Flora ilimbidi akae kimya kwa maana ya kwamba anaamini majibu ya maswali yake Allen hataweza kumjibu. Wakafika Ikulu na Flora alipokelewa pale na wazazi wake, jambo ambalo kidogo likampatia amani kwani alihisi kuna tatizo kwa wazazi wake. Umezidi kuwa mrembo mwanangu. Nashukuru sana baba. Baba mdogo amelazwa hospitali gani? Swali la Flora likamfanya makamu wa rais pamoja na mke wake watazamane kwa sekunde kadhaa. Kuna nini ambacho mnanificha? Kwa sasa inabidi upumzike kidogo mwanangu. Na Naamini safari ilikuwa ni ndefu sana. Jamani, nimelala sana kwenye ndege. Hebu naombeni msinifiche kitu. Nimekuwa ni mdada mkubwa sasa jamani. Tafadhalini naombeni kujua nini kinachoendelea kwenye familia. Flora alizungumza huku akiwadadisi wazazi wake kwenye macho. Ukimya kidogo ulitawala huku makamu wa rais akijaribu kutafuta njia rahisi ya kuelezea kile kilichomkuta mdogo wake ambaye Flora anampenda sana babake mdogo. Ni vipi, amekufa? Flora alizungumza kwa sauti ya unyonge. Ukimya wa wazazi wake ikawa ni ishara ya jibu lake. Macho yake yalianza kumlengalenga machozi na mwishowe alianza kulia. Taratibu mama yake akamkumbatia na kuanza kumbembeleza pale mwanae. Makamu wa rais alisimama huku akijifuta machozi. Alitoka hilo eneo huku moyoni mwake akiwa amejawa na uchungu mwingi mno. Alitoa simu yake mfukoni na akampigia kijana wake ambaye hufanya kazi ya kupeleleza baadhi ya mambo yake binafsi anayoyahitaji. Ndio mheshimiwa. Mmefikia wapi kumpata Ryan? Mheshimiwa, hadi sasa hivi hakuna dalili yoyote ya kuonyesha kwamba Ryan yupo hai. Na vipi kuhusu shemeji yangu? Hatujapata mwili wake bado. Nina uhakika 100% kwamba amemchukua yule mpumbavu. Ongezeni juhudi na ninajua hajakufa, yani hilo mimi nalijua, Ryan hajakufa. Makamu wa rais alizungumza kwa hasira sana mpaka akakata ile simu. Mheshimiwa, rais amefika. Allen alimwambia mlinzi wake mara baada ya kupokea taarifa kwa walinzi waliopo nje. Makamu wa rais akatoka nje na kumpokea rais. Pole sana ndugu yangu. Nashukuru sana mheshimiwa. Niliziona picha na ile video, kusema ukweli ni tukio la kinyama sana. Tukio ambalo hatuwezi kuliacha likaenda hivi hivi. Rais alizungumza huku akiwa amekumbatiana na makamu wa rais. Nashukuru sana ndugu yangu. Wakaongozana na rais hadi ilipokuwa familia ya makamu wa rais. Rais akawapa pole mke wa makamu pamoja na Flora, na kisha wakaingia ofisini na makamu wa rais ili waweze kujadiliana. Kiukweli mheshimiwa rais, nahisi kuchanganyikiwa ndugu yangu. Nilikwambia kwamba Ryan yuko hai, na sijui ni kwa nini nilimruhusu Henry kwenda kule peke yake bila hata ya walinzi. Una uhakika haya matukio anayoyafanya ni Ryan? 100% mheshimiwa rais. Unajua kama nilivyokuambia mwanzoni, nilimuozesha dogo kwa yule binti nikijua ni lazima Ryan alipokuwa amejificha angejitokeza. Ingekuwa ni rahisi kwa sisi kuweza kumwangamiza. Ila akawa kimya. Tukajisahau kabisa na kumpeleka kule. Wamechangua kabisa nyumba yangu. Wamemuua mdogo wangu. Haki ya Mungu. Mimi huyu kijana nitamuua, mimi nakwambia mheshimiwa rais. Umeweza kutambua video uliotumiwa kuhusiana na binti yako, ni nani amehusika, ametuma? Atakuwa ni nani mheshimiwa rais kama sio Ryan? Ni Ryan ndio kanitumia. Nafsi yangu inaamini kabisa kwamba Ryan amekufa. Ila kuna watu ambao ndio wamehusika na hili tukio la kigaidi. Na hata mimi pia mkuu aliniambia kuna kundi jipya, kuna mapapa wapya ambao wanafanya hii kazi. Kundi jipya unamaanisha nini? Kuna watu ambao ni tofauti na Scorpion ndio wamejiinua sasa hivi na kufanya mashambulizi kama haya ya kigaidi. Na nina imani hata Pamphil wao ndio watakuwa wamehusika na kumteka. Una uhakika mheshimiwa rais? 100%. Sasa watakuwa ni akina nani hao? Kiukweli sijui, yani hapa nilipo kichwa kinaniuma. Tuwe makini, la sivyo tunaweza kupoteza kila kitu kwa sababu nimepewa wiki moja tu. Da. Ndio, tungempata yule mzee Max na imani tungekuwa na mwanzo mzuri kabisa, kwa maana yule Max ndiye mwenye kujua mambo mengi sana kuliko hata sisi. Nakumbuka niliambiwa Max ameonekana Afrika Kusini. Hivi lile jambo limefikia wapi mheshimiwa rais? Kabla ya kumpata si ndo mashambulizi yakatokea na mwishowe tumejikuta hatuna namna zaidi ya kuweza kuimarisha ulinzi wa ndani kwanza. Hivi huyu binti uliyempatia uongozi wa shirika la X, unamwamini kweli? Asije akawa ndo kichomi kwetu huko mbele. Nisikilize makamu, Yule binti Monica pale nimemweka kwa malengo yangu. Malengo gani Mheshimiwa Rais? Kwanza anamjua vizuri sana mzee Max, vizuri sana. Hivyo nataka hili swala la kigaidi likianza kupotea akilini mwa wananchi, ninamsukuma aongeze juhudi za kuhakikisha tunampata mzee Max. Lakini jambo la pili, atafata kila tunachokihitaji. Na jambo la tatu, kama Ryan yuko hai, basi ana mtoto kwa yule binti. Kwa itakuwa ni rahisi kutambua jinsi wanavyowasiliana na kukutana. Kwa yule Monica pale nimemweka kwa mitego maalum. Ndio hivyo. Au wewe mipango yangu unaona ni mibaya? Hapana Mheshimiwa Rais, ila je, anawafahamu Scorpion? Hapana. Huoni ajenda zetu na Scorpion anaweza akawa anaziblock? Sio kirahisi namna hiyo. Mimi ndo msemaji wa mwisho, na nikiona nazingua ninampiga chini. Kwani shida iko wapi? Si mimi tu kuweza kujua ninapanga vipi karata zangu vizuri. Sawa Mheshimiwa Rais. Sikiliza makamu. Wakwe zako umewaeleza juu ya kupotea kwa mtoto wao Lisa? Hapana, sijawaambia, ila hata swala la msiba wa Henry bado limebaki kuwa ndani ya familia na watu wa karibu. Hakikisha unawaambia ukweli, kwa maana kwamba hili ni letu sote. Sawa Mheshimiwa Rais. Je, wakuu wanasemaje? Wakuu kutoka Scorpion wametupa wiki moja kama nilivyokuambia kuhakikisha tunampata Pamphili, la sivyo mambo yanaweza kuwa sio mambo. Makamu wa rais aliguna kwa maana kwamba yeye na rais wanatambua ni masharti gani waliyafuata hadi leo hii wamefanikiwa kisiasa na kuongoza nchi. Naam, msikilizaji, upande wa Afrika Kusini, Mzee Max alionekana kuingia chumbani, chumba alichokuwamo Pamphil, na Pamphil akaita pale Max. Aliita huku akiwa anacheza game mara baada ya Mzee Max kuingia mle chumbani. Mzee Max akamwambia, vipi ndugu yangu, unayaonaje mazingira hapa? Pamphil akajibu kwa kusema, kidogo nimeweza kulala kwa amani kaka. Japo sifahamu nipo wapi, ila kwako ninaamini kwamba nipo kwenye mikono salama. Naamini unajua walipanga kukua. Ya hilo natambua kaka, washenzi sana wale. Yaani kufanya nao kazi miaka yote, leo hii kichwa changu ndio wanataka kuweza kukitoa kafara kwenye mambo yao. Haisiwezi kukubaliana na hilo swala, na nitawaonyesha kwamba mimi ni nani. Hapo hapo Pamphili, nisikilize vizuri. Najua unajua wanaongozwa na Scorpion. Ndio hilo najua. Umeshawahi kuwajua hao watu na wapoje wapoje au Scorpion? Kwa kweli sijawahi kuwaona kwa sura, ila nilishawahi kumsikia mkuu wao akizungumza na Mheshimiwa Rais. Ni nani? Ni jinsia ya kike. Ana sauti nzuri sana na tena sana, ila anaogopeka kwa sababu ana nguvu kubwa mno kiasi kwamba hata rais mwenyewe na makamu wake mbele ya huyo mwanamama wanakuwa maboya tu, mafala tu, kwa maana kwamba hawana cha kufanya mbele ya huyo mwanamke. Mzee Max kwanza alitingisha kichwa na akajikuta akianza kupata matumaini, kwani hapo mwanzo alikuwa hatambui ni nani mhusika wa kitengo cha Scorpion. Ila kama ni mwanamke basi juhudi zao zitakuwa ni kuhakikisha kwamba wanamsaka, wanampata huyo mwanamama na ikiwezekana wanamwangamiza ili waifute kabisa hiyo Scorpion kwenye ramani ya dunia. Bana, patamu hapo. Patamu asikwambie mtu. Ni patamu kweli kweli. Sasa Mzee Max ana matumaini ya kuifuta Scorpion kwenye ramani ya dunia. Sasa msikilizaji, kwa wale ambao watakuwa wamefuatilia simulizi ya X watakuwa wameelewa Scorpion ni akina nani. Ushakufuatilia simulizi ya X? Ipo hapa hapa Ankojay Simulizi, na mimi Ankojay ndiye nilisimulia. Inaitwa simulizi ya X. Bana, huo moto ni balaa. Kwa kama uliweza kuifuatilia story vizuri, utaelewa hawa Scorpion ni akina nani. Je, nani anayeongoza Scorpion? Bana, sasa usikose kufuatilia hiki kigongo cha AIISS YOU KILL ME Chapter 4 sehemu ya 7. Mimi naitwa Ankojay, asante kwa time yako. Bye bye. Tukutane kwenye sehemu ya 7.